Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Alhamisi Disemba mosi mwaka wa 2022. Jana mwingine alikuwa ananiambia hivi kesho ni Disemba, leo ni Disemba mosi. Yani tumeanza mwezi wa mwisho wa mwaka huu wa 2022, mwezi ambao ulikuwa na mambo mengi, mwezi ambao ulikuwa na vitu tele, lakini hatimaye tumefika mwisho wa mwezi huu ama mwisho wa mwaka huu wa 2022. Siku hii ya leo basi ya Disemba mosi, mamilioni ya Wakenya wameamka na kutabasamu baada ya baadhi ya mambo aliyokuwa anatarajia kufanyika. Kunani? Nimeshikilia hapa gazeti la Taifa Leo na taarifa iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino kwenye gazeti hili siku hii ya leo ni kwamba Rais Ruto atimiza mojawapo ya ahadi zake kuu za kampeni kubuni hazina maalum, yani Hustler Fund. Kila mmoja sasa anasema bonyeza star 254 hash, bonyeza star, kila mmoja nchini Kenya, kwa sababu hii ni mojawapo wa zile ahadi ambazo Rais Ruto aliweza kuziahidi wakati alipokuwa akitafuta kura. Wakati alipokuwa akitafuta hii kazi ya kiti cha urais, alikuwa anasema mimi nikiwa rais nitahakikisha nimetoa pesa kwa vijana, pesa kwa Wakenya ili waweze kujiendeleza na kujianzishia biashara zao. Lakini hatimaye ahadi yake aliyokuwa akiahidi basi imeweza kutimia, kwa sababu siku hii ya leo wengi wa Wakenya kama nilivyosema wameweza kuamkia na tabasamu nyusoni, na ni kwamba mahasla sasa watabasamu, mahasla sasa watabasamu na Hustler Fund. Ni jambo ambalo ni kwamba ukiendelea hapo ukurasa wa pili wanasema takriban maombi milioni 21 ya mikopo yatumwa ndani ya saa moja tu baada ya Rais Ruto kuzindua hazina ya Hustler jijini Nairobi pale jana. Yaani chini ya lisali moja tayari maombi milioni 21 wameanza yani Wakenya kweli walikuwa wanasubiri hii Hustler Fund ifike, lakini hatimaye imefika kwa sababu Rais Ruto aliweza kuzindua hazina hiyo ya masharti nafuu. Yani ni hazina ambayo ina masharti nafuu tofauti na zile zingine, ambao ni mkopo huu wa Hustler utakuwa unatozwa riba ya asilimia 0.002 ikilinganishwa na asilimia 1 kule kwingineko, kwa sababu kila mkopo ambao ukichukuliwa katika taifa hili la Kenya kwa sasa tunajua huwa unatozwa shilingi moja ama unatozwa asilimia 1. Katika ule mkopo utakaochukua unaambiwa ulipe na riba ya asilimia 1 juu. Lakini sasa basi huu mkopo wa Hustler Fund, hii hazina ya Hustler Fund, utakuwa unatozwa asilimia 0.002. Ndio maana nimesema leo ni siku ya Wakenya kutabasamu, maana Wakenya wameweza kutabasamu. Lakini basi ninachotaka kufanya kukusaidia wewe Mkenya na mtazamaji wangu mpendwa siku hii ya leo, nataka kukuelezea vile unavyopaswa kujua kuhusiana na hii hazina ya Hustler Fund. Ni jambo gani ambalo unatakiwa kulifahamu? Ni jambo gani ambalo wewe hulijui na unapaswa kulijua kuhusiana na hii hazina iliyozinduliwa jana na Rais Ruto jijini Nairobi, hazina ya Hustler Fund yenye riba nafuu kabisa. Jambo la kwanza ambalo unafaa kulijua wewe kama Mkenya mpiga kura, kama Mkenya mzalendo, ni kwamba muombaji awe na umri wa miaka 18 na zaidi na kitambulisho cha kitaifa. Kwa hivyo wale mliofunga shule, ndugu zanguni, kaka zanguni na dada zanguni, mmeweza kufunga shule kweli, mko na simu kweli, lakini kama hujafikisha umri wa miaka 18 na huna kitambulisho cha taifa la Kenya, hauna national ID, hauwezi kupata hii hazina ya Hustler Fund. Kwa hivyo hilo unapaswa kulijua mtazamaji wangu mpendwa, yani ni wewe umefikisha miaka 18 na vile vile pia una kitambulisho cha taifa la Kenya kuonyesha wewe ni mzaliwa na mkazi wa taifa hili. Jambo la pili ambalo unafaa kulijua, laini ya simu iwe imetumika kwa siku 90 na zaidi. Siku 90 tunazungumzia miezi mitatu. Kwa hivyo kama ulinunua laini ya simu juzi ulipofunga shule, ukaja nyumbani ukanunua laini ya simu na ukaika kwenye simu na unasema mimi nataka hii Hustler Fund. Unaenda pale unabonyeza star 254 hash, alafu unaona umeambiwa wewe huwezi pata, unaanza kusema ah, huyu rais bwana, mbona mimi sipati? Ni kwa sababu laini yako haijatumika zaidi ya miezi mitatu.
Kwa hivyo wewe lazima uwe na miaka 18 na zaidi, lazima uwe na kitambulisho cha taifa la Kenya, na vile vile pia lazima laini yako ya simu iwe imetumika kwa siku 90 ama miezi 3 na zaidi, ndio utakuwa umeweza kuqualify, utakuwa umeweza kuhitimu kupata hazina hii ya Hustler Fund. Vile vile pia muombaji anapewa 95% ya mkopo aliyoomba. Kwa mfano, umeomba shilingi 100, utapewa shilingi 95. Kwa sababu hauwezi kupewa shilingi 100 ikiwa kuna zile wanahitaji transaction fees, kuna zile pesa za kutoa na zile pesa za kutumia. Kwa hivyo usiombe 500 ukapewa 495 ama ukapewa 470 ukaanza kulalamika. Ni kwa sababu ni jambo moja ambalo unapaswa kujua kuhusiana na yale masharti ya hii hazina ya Hustler Fund ambayo wengi sasa wanaishangilia. Kwa hivyo muombaji anapewa 95% ya mkopo aliyoomba, na vile vile 5% ya mkopo unaenda katika akiba. Kwa hivyo ukipewa mkopo wa 1%, 5%, yani 5% inaenda kwa akiba. Kwa hivyo hautapewa yote, lakini kuna ile 5% itakuwa inaenda kwa akiba zako, inakuwekea wewe ili mbeleni zije ziweze kuzitumia na zije ziweze kukusaidia tena. Kwa hivyo hiyo pia ni jambo ambalo unafaa kulifahamu kuhusu hazina hii ya Hustler Fund. Na vile vile pia 70% ya akiba inaenda kwa pensheni ya uzeeni. Sijui kama tunaelewana mtazamaji, kwa sababu tumesema 5% ya mkopo huu unaenda katika akiba na vile vile 70% ya akiba. Kwa hivyo katika ile akiba ambayo tunasema 5%, 5% inaenda kwa akiba, na vile vile 70% ya ile akiba, katika ile 5% tunatoa 70% inaingia katika pension ya uzeeni. Yaani tuna save 5% inaenda kwa akiba katika ule mkopo. Kwa hivyo kama umekopa shilingi 100, tunachukua 5% pale tunaweka kwa akiba yako. Kisha katika ile 5% ambayo iko katika akiba inachukuliwa 70% inawekwa katika pension ya uzeeni, ili ukizeeka uambiwe ulikopa hapa tukakuwekea hapa akiba. Kwa hivyo hizi zote zimehesabiwa ama zimepigwa mahesabu, ni shilingi 30,000 zitakusaidia wakati huu wa uzee wako. Jamani, mambo mazuri haya ambayo yako ndani ya hii hazina ya Hustler Fund. Na jambo la mwisho ni kwamba 30% inaenda katika akiba ya kipindi kifupi, yani mwaka mmoja tu. Kwa hivyo hii 30%, si tumesema 70 inaenda katika pension ya uzeeni, ile 30 iliyobakia sasa ni pale pale kwa akiba, kwa sababu akiba tumesema ni 5%. Then katika 5% tunatoa 70% tunaweka kwa pension ya uzeeni, kisha tunabakisha 30%. Ile 30% sasa inaweka katika akiba ya kipindi kifupi cha mwaka mmoja. Kwa hivyo ukifika mwaka mmoja, ile akiba yako ya 30% unaweza kuitumia sasa. Baada ya mwaka umechukua mkopo, baada ya mwaka ile akiba yako utaweza kuitumia. Kwa hivyo zile pesa ambazo unazichukua katika Hustler Fund zote zinatumika kwa maisha yako, unaekelewa katika akiba na vile vile zinatengwa katika pension ya uzeeni. Kwa hivyo ni hali hii ya kwamba haya ndiyo mambo ama baadhi ya mambo muhimu ambayo wewe mtazamaji wangu mpendwa, wewe Mkenya mzalendo unapaswa kuyajua wakati huu ambao kila mmoja wakati huu tunazungumza, kwa sababu tayari asubuhi ya leo baada ya saa moja kuweza kuzinduliwa mfumo huu ama hazina hii ya Hustler Fund, milioni 21 wa Kenya tayari walikuwa wameshatuma maombi, yani wamesha apply, wanataka hiyo Hustler Fund. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza inaweza ikawa inafika hata milioni 100, kwa sababu kila mtu anataka hazina hiyo ya Hustler Fund. Lakini hazina hii utaitumiaje? Umeona zinatengwa, zinawekwa kwa akiba, zinawekwa katika pension ya uzeeni. Kwa hivyo ni mambo mazuri kabisa haya ambao nimesema kwamba siku hii ya leo lazima niweze kukuambia ama niweze kukujuza mtazamaji wangu mpendwa. Hustler Fund wa Kenya sasa wanaweza kupata mkopo ama mikopo ya serikali maarufu kama Hustler Fund kupitia simu zao. Mikopo hiyo iliyozinduliwa jana jijini Nairobi na Daktari William Samoei Arap Ruto ambaye ndiye rais wa tano wa taifa hili la Kenya, ilianza kutolewa rasmi usiku wa kuamkia leo. Mikopo inapatikana kwa kubonyeza nyota 254 alama ya reli, yani star 254 hash. Unabonyeza hiyo pale kwenye simu yako, kisha unaweza kupata mkopo huo kwa kutumia laini ya Safaricom, Airtel au Telcom. Kwa hivyo haijalishi. Nasema mimi nina line ya Airtel, sasa nitachukuaje mkopo wa serikali? Kama una Airtel waruhusiwa, kama una Safaricom waruhusiwa, kama una Telcom pia hali kadhalika. Jana basi Rais Ruto alifichua kuwa maombi 6,000 ya kutaka mikopo yalikuwa yametumwa kwa kila sekunde. Yaani hebu imagine, baada na Rais Ruto tu kuzindua hazina hii tayari maombi 6,000 yalikuwa yanatumwa kila sekunde. Ndio maana ilipofika jisaji moja ikawa maombi milioni 21 yametumwa. Kwa hivyo kila mmoja, sijui kama hii inaashiria nini, lakini tunachotaka kusema ni kwamba siku zote mgala muue na haki yake mpe. Aliahidi ya kwamba atatoa hazina hii ya Hustler Fund atakapokuwa rais wa tano, na sasa amekuwa rais wa tano na ameweza kutimiza ahadi yake. Kwa hivyo sisi, mimi hapa, kwa sababu tayari naona mimi pia nikitoka hapa nitabonyeza hiyo nyota 254 alama ya reli ili niweze kuona kama nitapewa kiasi gani cha fedha siku hii ya leo, kwa sababu mimi pia ni Mkenya mpiga kura na Mkenya mzalendo. Kwa hivyo kwa niaba yangu na kwa niaba ya Wakenya wote nasema kwamba Rais Ruto ametimiza moja ya ahadi zake. Ni matumaini yetu na matumaini ya Wakenya sote ya kwamba atatimiza ahadi zake zote alizoziahidi wakati wa kampeni zake, kwa sababu sisi ni Wakenya tuliompigia kura sote, hata wale ambao hawakumpigia kura, kunao ambao hatukumpigia na kunao ambao tulimpigia. Kwa hivyo sote anafaa kutuwakilisha kama watu wa moja, kwa sababu sote ni Wakenya na sote tunahitaji huduma za serikali yake, serikali anayoiongoza yeye kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Ndio maana anasema mgala muue na haki yake mpe, lakini vile vile mahasla twatabasamu, mimi nikiwa hasla mmoja wapo. Kwa hivyo namalizia kwa kusema mahasla twatabasamu, Disemba hii itakuwa Disemba ya Hustler Fund.